Elizabeth Michael kwa upande wake yeye naye ameamua kufunguka jamani, kaamua kufunguka vilivyo kuhusiana na kifo cha marehemu Kanumba. Kumbe naye pia alipitia manyanyaso kiasi hiki. Unajua ameongea mambo mazito mpaka huku nilipo najiuliza what? Yaani kumbe ndio ilikuwa hivi. Unajua katika hali ya kawaida kuna yale maisha ambayo tunayaishi binadamu ya kufatisha sana mikumbo ama ya kufata sana mikumbo. Kwa namna fulani hivi kwamba umepita mtaani umekutana na watu wanamzungumzia huyu vibaya, basi nawe unaanza kumnyoshea mtu kidole, yule ndio, haujui hata undani wake, hujawahi hata kuchunguza kupata more evidence ya iko kitu ambacho unakizungumza. Lakini pia hata huko kwenye mitandao ya kijamii utakuta jambo limeanzishwa, basi kila mmoja anaanza kumvaa mhusika kwamba huyu kafanya hiki, kimeenda kimerudi, bila kuangalia undani wa kitu. Kwa hiyo mambo mengi sana huwa tunayakuta na kuyadakia, lakini mwisho wa siku ukijaribu kuchunguza kwa undani zaidi ama kutazama kwa jicho la tatu ama ukibahatika kujua ukweli, hakika utajilaumu sana kwamba kwa nini nilimhukumu mtu fulani ama kwa nini nilimnyoshea kidole mtu yule wakati hakupaswa wala hakustahili. Unajua baada ya hili jambo kutokea ama baada ya Kanumba kufariki, tunaona watu wengi vidole walimnyoshea Lulu, lakini pia hata mama yake na Kanumba amekuwa ni mtu ambaye mpaka leo hii, na nimetoka kusogezea story amekuwa ni mtu ambaye bado kabisa hajamsamehe Lulu, mbali na kwamba tayari Lulu alishatumikia kifungo chake. Sasa Lulu kwa upande wake naye inakuwa inamuumiza ukizingatia yeye ndo anayefahamu ukweli wote. Unajua watu wamemvaa sana Lulu mpaka namuonea huruma, mpaka mtu atasema da jamani Lulu ungejua hata usingewajibu. Lakini pia inafikia kipindi unatamani kunyamaza, lakini unaona tu ngoja nizungumze, huenda hawajui niliyoyapitia, kwa ngoja tu niwaambie, watakaoelewa basi waelewe na wasioelewa basi wasinielewe. Na ndicho alichokifanya Lulu. Kuna shabiki fulani ndiye alianzisha mzozo baada ya kucomment kwenye posti ya Lulu alivyomwambia, we unasikia mama mkwe hajakusamehe. Unaona, Lulu akamjibu pale akasema kabisa kwamba mimi nina mama mkwe mmoja tu na tayari wameshalipa mahali, ambaye ni mtoto wake ambaye ni huyu Francis ambaye Majizo ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye hataki kabisa kusikiliza hata yaliyopita. Lakini kwa upande wake Lulu hapa I can say ni kama jibu hili amemjibu kama Wema Sepetu, kwa sababu unajua mzoga huu wote ama huu mzozo wote umeanza kwa habari ya Wema Sepetu pale alipoanza kuzungumza na huyu mama. Hajazungumza yake kama kuzungumza ya Kanumba mara ya Lulu. Jamani, mambo yakawa mengi kwa mtindo huo. Ila moja kwa moja kitu hiki ambacho anakijibu Lulu ni kwa vile ambavyo mashabiki wanavyomnyoshia vidole ama vile ambavyo watu wameshaweka kwenye brain zao kwamba Lulu ndiye aliyeua. Kwa hiyo kwa upande wake Lulu anajibu vile ambavyo yeye anaufahamu ukweli, na ndo anaamua kujibu hivi kwamba asimulia mkasa wa kifo jinsi kilivyotokea cha Kanumba. Mama kwenye posti yake ametuambia kwa habari ya simu ndio iliyosababisha Kanumba kasirishane siku ile na Lulu, na hatimaye Kanumba alivyomuuliza kwa ukali, hatimaye si ndio wakapigana, si ilikuwaje mimi sielewi. Lakini mama Kanumba, kama story iliyopita nilivyokujuza, yeye amesema kwamba simu Lulu alikuwa anatumia muda mrefu sana kuongea na simu, anajiachia sana, wakati ndani kamwacha Kanumba, na mama anasema alikuwa anaongea na mwanaume mwingine. Jamani, sasa mimi najifikiria kwamba wewe umejuaje kama alikuwa anaongea na mwanaume mwingine? Kwa sababu issue jinsi ilivyotokea ni papo kwa papo Kanumba alifariki, hata hakueleza kwamba kama afadhali hata angekuwa anaugulia maumivu afu angekuwa hospitali ama angekuwa vile anaweza kuongea kwamba angesema jamani Lulu ndiye aliyesababisha yani simu, lakini hakupata hata muda wa kuzungumza chochote, na maana aliyeshuhudia yale mambo yote ni yeye Lulu. Kwa hiyo Lulu huenda ana ukweli wa mambo, sema ndio hivyo, anawacha tu wale wajuaji wa kuongea waendelee kuzungumza. Haya mambo tulishayasahau jamani, sema ndio hivyo, yamekuja tena, inabidi nasi tuwasogezee kama namna ambavyo yalivyo. Kuna watu ambao wanajaribu kumtetea Lulu kwa maana ya kwamba jinsi ya mambo alivyoyapitia, na vile vile hata mama Kanumba pia ana makosa. Kwa nini amruhusu mtoto wake kutembea na binti mdogo? Sababu kipindi kile Lulu alikuwa ni mdogo, sidhani hata kama alikuwa amefikisha miaka 18. Kwa hiyo alianza mahusiano ama Kanumba alikuwa anadate na mtoto mdogo ambaye pia kisheria si sahihi kufanya vitu kama hivyo. Kuna huyu mmoja niliona comment yake hapa. Kabla sijakusomea Lulu alivyoelezea namna ya jinsi tukio lilivyotokea, baada ya kuzungumza mwili mzima ulikuwa na alama, ameachiwa mapanga, sijui nini. Unaona, kuna huyu ambaye alimwambia Elizabeth Michael, kama mama yako aliweza kumsamehe marehemu kwa Kwa kukutumia ukiwa chini ya umri stahiki. Yeye ni nani alazimishe vinyongo? Tunaelewa inauma, ila akubali hata mwanaye alikuwa anakosea na atapata tabu sana. Anajaribu kumwambia Lulu kwamba wewe Lulu, mama yako aliweza kumsamehe marehemu Kanumba kwa kukudhalilisha wewe ama kwa kutembea na mtoto wake wewe mdogo, kipindi kile ulikuwa chini ya umri stahiki wa kuanza mahusiano. Yeye ni nani? Yani mama Kanumba ni nani mpaka awe na vinyongo mpaka sasa hivi? Tunaelewa, akamalizia kusema kwamba tunaelewa inauma, ila akubali hata mwanae alikuwa ana makosa, yani marehemu Kanumba kwamba alikuwa na makosa ya kutembea na mtoto mdogo kipindi kile, umri ulikuwa hauruhusu kabisa. Akaendelea kwa kusema kukaa, I mean, ngoja nisisome hii kwanza. Ngoja nikusomee jibu la Lulu baada ya huyu kuzungumza hivi. Na maana Lulu akaendelea kushindilia, akazidi kumwambia kama ni yani plus, yani ukijumlisha hakuna mtu aliyeniona siku ya tukio. Yani baada ya huyu kuzungumza kwamba mama yako aliweza kumsamehe marehemu na yeye marehemu aliweza kukutumia chini ya umri stahiki. Sasa mama Kanumba ni nani mpaka awe na kinyongo? Elizabeth Michael akaamua kuongezea pale pale kwa huyu aliyeandika hivi, akasema lakini ukijumlisha, yani ama ukiongezea, hakuna mtu aliyeniona siku ya tukio. Nilipitia ukatili wa kijinsia wa ajabu. Mwili mzima ulikuwa na alama za kucha na mapanga. Walioniona polisi na wanalijua hilo. Sijui wanatakaga watu waongee hata tulivyoamua kuviacha vipite. Tena kama wewe ni mwanamke hautaki kunyoshea kidole hata siku moja. Nimekaa gerezani na 80% ya kesi pale ni kesi kama hii iliyotokea kwangu. Wengine zimewatokea na wanaume wao wa ndoa kabisa, wanakaa gerezani, wanawacha watoto wanateseka kwa mitazamo negative kama hii. Kwa hiyo anajaribu kusema kwamba mbali na kwamba yeye marehemu Kanumba alikuwa na kosa la kutembea la kutembea na mtoto mdogo kama yeye, inaelekea labda alikuwa analazimishwa, labda unaona vile ambavyo Lulu alikuwa ameanza kuact akiwa na umri mdogo, alafu mtu mkubwa kama yule marehemu Kanumba ndo alikuwa vile ambavyo ndo alikuwa kama kocha wake. Kwa hiyo alikuwa anaenda tu, yani alikuwa anaendeshwa endeshwa tu Lulu, unajua kama vile mtu unatafuta umaarufu ama unatafuta ukubwa, kwa hiyo inabidi tu uendeende, unaona. Kwa yani ndo ustaa ulikuwa unakuja kuja kwa Lulu. Kwa hiyo yeye kumbe alikuwa anapitia manyanyaso kutoka hapo kwa marehemu Kanumba. Kumbe kuna alikuwa siku ile alikuwa anapitia ukatili yani alipitia ukatili mkubwa sana wa kijinsia. Wanakwambia mwili mzima ulikuwa na alama za kucha na mapanga, ina maana marehemu alimkunguta ipasavyo. Ina maana na anakwambia kabisa kwamba walioona polisi na wanalifahamu hilo. Yani kwamba hakuna mtu aliyemuona siku ya tukio. Lulu anajaribu kusema kwamba light kama ungemuona wewe siku ya tukio wala usingezungumza haya ambayo unayazungumza, kwa sababu anasema kwamba alipitia ukatili wa kijinsia wa ajabu, mwili mzima ulikuwa na alama za kucha na mapanga. Na anaendelea kwa kusema kwamba aliona ni polisi, na anasema kwamba sijui tunatakaga watu waongee, yani inaelekea tunatakaga tu watu waendelee wao wameamua kuviacha, lakini watu wanatamani waendelee tu kuongea. Yaani unajua ndo kawaida ya binadamu kwamba hata kama muhusika ukinyamaza, wao wataendelea kubwabwaja, utafikiri wanafahamu ukweli wa mambo. Kwa hiyo na akajaribu kusisitiza, Lulu anajaribu kusema kwamba tena wewe kama mwanamke, yani wewe ni kama mwanamke hutaki kabisa kunyoosha kidole, hakumnyoshea kidole Lulu hata siku moja, kwa sababu amekaa gerezani kwa 80% ya kesi za pale zilikuwa zote ni kuhusiana na ishu kama yake iliyotokea, kwamba wanawake wengi wamekuwa wakipitia katika haya manyanyaso ya kijinsia kama ambavyo aliyapitia yeye Lulu katika umri mdogo ule aliokuwa nao. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Lulu alitumikia kifungo ni kwa sababu tu sheria, ili mradi watu wananilia, watu wajue kwamba alifungwa, na ndio maana kumbe alikuja kutumikia muda mrefu baada ya kupita na alivyokuwa mtu mzima kabisa. Kwa huenda kuna kitu ambacho wao kama mapolisi waliamua tu ngoja tu tumweke, kwa sababu ili tuepukane tu na haya nanilia na haya majaribu, ama tuepukane na maneno ya watu kwa namna moja ama nyingine, lakini pia na sheria vile vile imefuata mkondo wake. Lakini laiti kama ungekuweko siku ya kwanza, Lulu anajaribu kutueleza kwamba yeye alipitia ukatili wa kijinsia wa namna kubwa sana, na hata watu wengi sana aliokuwa nao pale gerezani, amekaa na watu ambao 80% kesi zao zilikuwa hizo hizo. Kuna mwingine akamwambia Elizabeth Michael, sawa, akawa anamshauri kwamba kwa namna ambavyo Lulu anajibu angepaswa kabisa kukaa kimya kwa sababu yeye ndiye anayeumia. Yaani baada ya kuzungumza hivyo, najua Lulu sawa tunamwona anajibu lakini hayuko sawa. Yaani unaweza kuona kabisa kwamba ni kama tumemkumbushia machungu zaidi.
Unaona, na kama wewe mwanamke, Lulu anajaribu kutuasa kabisa kwamba usijaribu hata kunyoshea kidole, kwa sababu haya mambo yanayotokea ipo siku na wewe yatakukuta. Akasema huyu anajaribu kumshauri Elizabeth Michael, anamwambia Elizabeth Michael, songa mbele dada mzuri, achana na mengine. Awezaye kuhukumu ni Mungu peke yake. Ulipitia pagumu ukiwa mdogo, ila unajua dhahabu ikitakiwa kung'aa lazima ipitishwe kwenye moto. Don't worry mami, piga kazi. Mwingine akamfariji Elizabeth Michael akamwambia don't even waste your time kabisa kusema chochote. Ukweli anaujua yule mama mtoto wake hakuwa malaika, atupishe sie. Listen mama, mama baby sisa, yaani mimi leo naomba tuweke your new picture and all Lulu supporters please don't write about the nonsense interview. Kuna mambo mengine ya kipuuzi kabisa kuyaleta 2021. Watu tunapambana na vingine alafu nyinyi mnaanza kuzungumza habari za nini, mambo ambayo yani tayari alishapita. Alikuwa anajaribu kumshauri Lulu kwamba hasipotezi hata muda wake katika kushughulika na mambo haya ambayo tayari yalishapita, kwa sababu ukweli anaujua yule mama kwamba na mtoto wake hakuwa malaika vile vile, lakini pia hata ili kosa ni kosa kubwa sana kwa mtoto wake ambaye ni marehemu, lakini hata na yeye pia. Mwingine akamwambia Elizabeth Michael, Lulu basi usiendelee kuwajibu hao wapuuzi. Mimi ni mwanaume na nina umri sawa na kwako, lakini I can't put myself into your shoes. Kuna muda nawaza kwenye hayo yote uliyoyapitia including building them za mtandao. How come you are still sane? You are beautiful and strong. Vitu vinavyopita most hawawezi beba hata nusu yake. We love you Lulu. Anajaribu kumshauri kwamba Lulu basi usiendelee kuwajibu, hawa ni wapuuzi tu, kwamba yeye ni mwanaume ambaye ana umri kama wake, lakini yani hawezi hata kuvaa kiatu chake ambacho anakivaa Lulu, kwa sababu amepitia mambo hayo akiwa na umri mdogo sana, yani tofauti na umri wake, vitu ambavyo amevipitia, na hakuna mtu ambaye anaweza kuvibeba hata nusu yake. Mwingine akasema cha kushangaza basi hakutakiwa hata kumsogelea Lulu at that age. Unaona eh? Kwamba yani azifu mtoto wake ndo alikuwa malaika msho. Ili mama jamani, hapa aliongea vibaya. Kuna maneno ambayo alimkashifu sana huyu mama yake na Kanumba, kumwambia kwamba yani hakutakiwa kabisa mtoto wake kumsogelea Lulu kwa ule umri wa Lulu aliokuwa nao, alafu sasa hivi anajifanya kama mtoto wake ndo alikuwa hana kosa vile. Jamani. Ehe. Mwingine akamwambia Lulu, yani why unawajibu, tia block tu, aliyeanzisha anajijua, shetani wa kiguru kimoja. Si watu wana hasira sana, lakini hii ni katika harakati za kumfariji Lulu na kumwambia Lulu anyamaze kwa sababu yeye ndo anafahamu ukweli. Ukizingatia hapa Lulu amejaribu kutueleza namna ambavyo tukio lilivyotokea mpaka kufikia kifo cha Kanumba, kwamba kumbe Lulu alikuwa anapitia ukatili wa kijinsia mkubwa sana, na alikuwa siku ile alipitishwa kwenye mambo mengi sana, yani mwili mzima ulikuwa na alama za kucha na mapanga, na anasema wanaojua siri hiyo ni polisi tu. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa tunaangalia angalia tu hatukuweza kuelewa, kwa sababu sisi kazi yetu ni kunyoshea tu watu vidole, kuhukumu, wakati hatujachunguza hata namna tukio lilivyotokea. Unajua ni 2021 alafu tukio lilitokea miaka hiyo, lakini bado linakuwa ni kubwa kwa namna ambavyo tumeanza kulifukua wenyewe na undani hatujui, ila Lulu ameamua kufunguka kwa mara ya kwanza kutuelezea namna ambavyo ishu nzima ilivyotokea, kwamba kumbe alipitia kwenye manyanyaso makubwa sana, hastahili hata kuhukumiwa, na kama wewe mwanamke basi usijaribu hata kumnyoshea kidole Lulu. Mtazamo wako ni nini? Basi utadrop comment yako nasi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.